Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina
Kushukuru.
Uliyoyatenda
Uliyoyatenda kwangu ni mengi,
shuhuda
shuhuda zako hazielezeki.
Umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Baba nina,
Baba nina kushukuru.
Nataka nikuambie siri ya ushuhuda. Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo inasema wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. So shetani tunamshinda kwa namna mbili pekee zenye nguvu. Ya kwanza hasa kwenye these last days, tunamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo, kwa sababu Yesu alikufa msalabani na alimkanyaga shetani kichwa chake akamsigina sigina. So by his blood we overcome devil. Lakini jambo lingine ambalo linatupa nguvu ya kumshinda shetani ni pale tunaposhuhudia yale ambayo Mungu ametutendea. Daudi anasema sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So mpige Yesu makofi mengi wakati watu hawa wanamshuhudia. Tuanze na Madam President hapa. Hallelujah. Madam President, nimekupa cheo kingine hapa. Hallelujah. Majina ana maana zake. Unajuaje kama atafungua kampuni hapa atakuja kuwa rais wa kampuni yake?
Amen.
Wewe hujasikia kwamba mbona anaitwa rais? Rais wa nini? Wewe. Si anaitwa rais? Rais wa heshima. Na mimi nakupa urais wa heshima. Shida iko wapi?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wow. Karibu. Kwa kifupi kabisa, nataka mseme kwa kifupi kabisa, mpe Mungu utukufu tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante baba kwa nafasi. Pia mama nashukuru kwa nafasi. Mbele yako ni Triza Ngowi, ni mwana wa madhabahu hii. Napenda kumshuhudia Mungu kwa habari ya maombi. Wakati baba anatangaza maombi, mimi nilikuwa na maombi yangu.
Wa maombi yenu hoye. Nasema maombi yenu hoye. Sawa.
Kwa hiyo maombi ni ya masaa 12 na ya kwangu yalikuwa ni hivyo hivyo, ni kama ni kwamba nimekubaliana na Mungu nitakula mara moja tu kwa siku. Kwa hiyo kama ni mchana tu kuanzia saa 7 mpaka saa 8 pale isinipite hapo. Kwa hiyo baada ya hapo tutakutana tena kesho. Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo. Baba alivyotangaza maombi nikasema si ni saa 12 na kesho saa 12 mimi nakula saa 7 mpaka saa 8 hapo. Si kitu ni kile kile. Kwa hiyo nikawa naendelea na yale ya kwangu. Baadaye juzi nikawa nimeenda sokoni, nimepika mapema, nimekula vizuri tu kwa wakati. Nikaja kwenye maombi. Sijawahi kuja kabisa, ndo nikaja kwa mara ya kwanza. Nilipokuja kwenye maombi nikarudi nyumbani. Usiku niliumwa sana na tumbo sana. Nikamka, yani niliteseka kiufupi. Basi nikaamka siko vizuri, nateseka, kwa hiyo sikuweza kufunga jana. Nikatafuta dawa omeprazole nikameza hivyo. Baadaye jioni nikasema hivi siendi kwenye maombi, sina nguvu. Nikaja. Nilipofika nakuja, baba unaposema watu simama uombe, usiombe kama una nguvu. Yaani nilikuwa sina hata nguvu za kusimama. Nimechoka, nasimama, wakati mwingine nashika viti, naomba. Ukisema kwamba usiache basi najitia nguvu, lakini sikuwa nazo. Kadri nilivyokuwa nazidi kuomba.
Kumbe kuna watu maneno yangu yanawatia nguvu jamani. Kama yanakutia nguvu sema amen.
Amen.
Kuna mtu sometimes najisikia kama umeomba umechoka, unasikia simama simama, acha ujinga wewe. Tupo kwenye saa ya vita. Unainuka haraka haraka. Naanza kuomba. Wow, I love it.
Kwa hiyo yakawa yananitia nguvu, ninasimama, naomba, nachoka nakaa, lakini nikikumbuka unasema kwamba tuna nguvu, nasimama, naendelea kuomba.
Yanakutia nguvu. Natiwa nguvu. Wow.
Nikimwona prophetess amesimama, nasema hapana, nasimama. Siwezi, lakini najitia nguvu.
Wewe ni ushuhuda hapa bwana.
Kwa hiyo Mpaka tunamaliza maombi. Sasa nikawa kama natoa gesi nyingi. Yaani wakati tunaomba gesi ile Yes, sijisikii vizuri, lakini nikawa kama ninacheua sana.
Unajisikia vibaya, that's the fact.
Kila tukiomba kidogo nikitembea ile gesi ikawa inatoka inatoka. Kwa hiyo mpaka tunamaliza maombi, mimi nakuwa ni mtu mpya na kazi ya kuwashuhudia. Wanauliza unaendeleaje? Kila mainda naambia ni siko kama nilivyokuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, leo nimefunga nina
Wow. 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 Listen to me. Unajua kuna watu ambao mna struggle kufunga, umeusikia ushuhuda wake. Kwa ana struggle kufunga lakini anajipa jitihada, si ndivyo? Hasubiri mpaka bembelezwe mwenyewe anasema I will fast. I will fast. I will fast. Mpaka mwisho wa siku sasa unashangaa mwili umekubali, kwa sababu mwili haukubali mambo ya rohoni. Huu mwili unataka mambo ya kibinadamu. Mambo ya rohoni unapingana, unakwambia wewe madaktari wamekwambia kula milo 4. Sio, unanielewa eh? Nataka kufunga, nasikia wewe una amroprozontankata. Alizozitaja. Mimi sitajaga hata majina ya madawa, hizi zingine zinaitwa Spracanta. Sizitaji hizo dawa. Wanakwambia wamekwambia ule mara tatu na ule chakula kinachoeleweka. Sasa tena mambo ya mifungo yanatokea wapi? Lakini ukijitia nguvu kama hivi, dawa utazisahau rafiki. Na neema ya Mungu iwe pamoja na wewe Madam President. Oh my God. Bado kamoja. Sawa. Ehe.
Moja, namshukuru Mungu kwa kuwa amemleta William kanisani.
Amen.
Unajua wengine mna wivu, ampigi makofi kwa sababu na mabwana hamna. Sasa wewe acha wivu. Acha.
Yeah.
Angel yuko wapi? Piga makofi. Simama, piga makofi.
Yes.
Wengine hata wachumba hawana, kwa kupiga makofi wanaona uzito. Ukijikipata ndio utajua jinsi gani vichwa vya wanaume vigumu kwenda church. Haleluya. Kwa sababu haleluya. So namshukuru Mungu. Ubarikiwe sana.
Amen.
Na amefika.
Amina.
Muombe basi akae. Yaani adumu kanisani. Asio anakosa ibada. Yaani muombe sasa hivi hapo. Yes. Muombe.
Bwana Yesu, ninakushukuru. Ulisema unaiangalia sana mioyo. Wakati sisi tumekata tamaa, wewe ndo hapo unaanzia. Ninamleta kwako maana ulisema watoto watumishi wanapigwa. Shetani akimkosa mtumishi atadili na watoto wake. Hivyo Bwana, ninasimama hapa kama nabii wa familia yangu nikiomba Bwana Yesu ukampe moyo na kiu na shauku ya kuweza kuendelea kuja kanisani, zaidi ya kutumikia wewe kwa nguvu zake na ujana wake na fedha zake. Ninaomba Bwana hata kile ambacho kinamnyima na kumzuia kikashindwa kwa jina la Yesu. Kama ilivyo leo ni ibada ya moto na mapinduzi, basi ninapindua kila ambacho kinaenda kumzuia, kila nguvu ambayo imesimama kwa ajili ya kumfanya kurudi nyuma, kila silaha ambazo zinamzuia leo Bwana, kwa uchungu mkubwa, kwa shauku kubwa, Yesu ninaomba kama jinsi ambavyo nilisema nitakutumikia mimi na nyumba yangu, basi Bwana ninaomba leo ijulikane kwamba wewe upo, mimi na nyumba yangu tuko hapa, na ninakushukuru kwa sababu mlango wangu leo umefungwa na wote tuko kwenye nyumba yako. Ukatupe nguvu mpaka mwisho, hata parapanda itakapolia tukawe ni watu wa ushuhuda, na Bwana ukamfanye kuwa ni wa mfano. Ukitafuta kijana ambaye ni wa mfano ukamtumia yeye. Ukitafuta mtu ambaye anakutolea kwa moyo mkuu, ukamtumia yeye.
Yes, Lord.
Ukitafuta kijana ambaye dunia itasimama iseme yupo Mungu kwenye moyo wake, basi ikawe ni yeye.
Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Baba, ninakushukuru. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maombi haya aliyoyatamka kama alivyosema kutoka ndani ya vilindi vya moyo wake. Mimi nayaweka muhuri na ukamtendee haja ya moyo wake. Nimesikia aseme ya moyoni mwake, aombe kutoka moyoni. Baba, asante kwa kuwa ameomba. Asante kwa kuwa amesema, na unasema ombeni nanyi mtapewa. Baba, ikiwa mwanamke anataka mmewe akutumikie wewe kwa moyo wake wote, kwa maisha yake yote, kwa nini umzuilie ombi zuri la namna kama hii la kuponya nafsi na kuokoa nafsi? Ninakushukuru kwa ajili yake. Glory to Jesus. Umepewa sawa na haja ya moyo wako. In the mighty name of Jesus. Mpige Yesu makofi mengi.
Amen.
No, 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 no. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
No, I mean ongeza makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Kanisa inua mikono. Kanisa inua mikono. Mpige Yesu makofi.
Listen to me. Tunaposema tunamshangilia Yesu, hatumpigii makofi mchungaji. Ni Mungu wetu anayestahili utukufu na heshima, ametufia msalabani na ndio maana tumekusanyika hapa. Kwa unampigia kwa nguvu zako zote kwa sababu ndiye anayetutendea. Sema amen kama nielewa.
Amen.
Wow. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Apostle kwa nafasi, nina furaha sana.
Amen.
Kwa sababu Yeah.
Angalia kule kwa comfortable kabisa.
Na furaha sana kwa sababu jana tulifanya.
Unaitwa nani?
Sasa, yeah, mimi naitwa Sebastian Sapi Patrick.
Wow.
Yeah. Na nipo kwenye media team.
Okay, wow.
Yeah.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa sababu mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 8 nilisajili kampuni na mpaka sasa ina miezi 7, lakini nimeona kwamba inaenda kuwa international company.
Wow.
Na shuhuda mbili.
Piga Yesu makofi mengi. Wow, wow.
Nina shuhuda mbili, zote ni international.
Wow.
Shuhuda ya kwanza, wiki hii Alhamisi nilipigiwa simu namba ngeni. Akaniambia mambo, ni sauti ya kiume, akaniambia mambo, nikamwambia poa. Can you speak English? Akamwambia yes, we can speak. Nikaongea naye akaniambia kwamba
Hey, can you speak English? Can you speak English? Do you get what I say? Huh? Sasa wewe sema yes, alafu nipige kinyenye mwanzo mpaka mwisho, sema mchungaji anatubagua ambao tumeishia ara 6.
Nikaongea naye akaniambia kwamba ametembelea website yangu. Then akavutiwa na huduma zangu, maana na website mbili, na website ya digital marketing lakini na website nyingine ya Diplomosoft ambayo ndo kampuni yangu mpya. Digital marketing ni Tangaza Promos ambayo ni business. Sikusajili kama kampuni.
Unasikia kwanza Kampuni inavyoelezewa ya Promoso. Okay, sawa mtumishi.
Sasa yeye aliona hii ya Tangaza Promos, kwa hiyo kule kwenye Tangaza Promos tunajihusisha na digital marketing. Kwa hiyo akasema yuko interested na yeye anadili na web development. Kwa hiyo akawa anataka partnership na mimi.
Wow.
Akaniambia kwamba ameona nipo maeneo ya Kinondoni. Nikamwambia ndio nipo maeneo ya Kinondoni. Akaniambia can we meet? Nikamwambia basi tuonane kesho saa 11. Saa 11 tukaonana. Kwanza kabla ya hayo yote alinitumia portfolio yake. Aliponitumia portfolio nikiingia naona lugha ya Kirusi, Russian na najiuliza huyu ni Mrusi, nikamuuliza wewe ni Mrusi? Akaniambia hapana, mimi ni Mslovenia. Slovenia ni kampuni, I mean ni nchi ambayo ipo karibu na Italia, ni nchi fulani ndogo. So akaniambia pia hii portfolio yangu unaweza ukatumia kwa wateja wako, kwa close wateja wako. Nikamwambia basi sawa. Na tulivyokutana hiyo kesho ilikuwa Ijumaa.
Mama nake.
Yeah, Ijumaa, ilikuwa Ijumaa saa 11. Tukaongea sana. Yaani ni kama vile kama tulikuwa tushai kukutana before.
Kabla.
Yani tuliendana, yani spirit, vibe, yani tulikuwa tumeendana, yani tulipiga sana story, tukaelezana vitu vingi. Lakini all in all ni kwamba naona kampuni yangu inaenda kuwa international kwa sababu partnership yangu na yeye itaniruhusu mimi kufungua branch huko Slovenia, lakini pia itafanya kampuni yangu iwe international, na nikishakuwa na branch Slovenia naweza nikapata wateja wote wa Ulaya. Ni nchi ambayo ipo Ulaya.
Wow.
Yeah. Kufupisha, nilimwalika jana, ambayo jana nilikuwa ndo tunazindua, I mean tunaweka wakfu kampuni yetu. Apostle ulikuja ulimuona nadhani. Yeah. Namshukuru Mungu, yani ndani ya siku mbili yani tumekuwa tumezoeana, yani kama vile ni marafiki wa muda mrefu sana yani.
Wow.
Nachomshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Hongera.
Ushuhuda wa pili ni kwamba
Jamani, mpige Yesu makofi. Fanya kazi na mzungu. Najua hapa nataka kueleza kwamba nilienda. Hebu sasa eleza kwanza alafu mimi niseme na habari za mzungu hapa.
Sawa.
Navyopenda wanangu kufanya kazi na wazungu. Yaani mimi mwenyewe mzungu ama Mwafrika si bahati mbaya tu.
Yeah, sasa pia kampuni yangu ni changa.
Ndio.
Kwa jina lingine waga tunaitaga startup. Kwenye startup ukiwa na mtu wa nje, especially white people, inakusaidia sana kupata investment. Yeah, kwa hiyo pia hiyo naona itanisaidia ku raise fund kwenye kampuni yangu. Sijawahi kuombaga hiko kitu. Yani hadi mimi mwenyewe nikashangaa.
Achana na hicho. Achana na hicho. Kikubwa uko na mtu na Mungu amekuinulia watu kwenye kampuni. Hilo ndio jambo linalompa Mungu utukufu zaidi. Yaani hilo ndio kubwa kupita yote. Hallelujah. Wow, that's good.
Yani huo ushuhuda ukanifanya hadi nijiulize ni nini hiki, kwa sababu sikuwahi kuomba hiko kitu. Lakini nafsi yangu nikasikia sauti imeniambia kwamba ni maombi ya usiku ambayo huwaga nashiriki.
Wow. Ya saa 8 usiku.
Yale ya saa 8 usiku.
Wow, mpige Yesu makofi mengi. Kwa yale maombi ya usiku huu unaamka kuomba?
Ya, huwaga naamka kuomba na jiconnect kwa kutumia WhatsApp.
Wow, barikiwe sana. Wow. Aha.
Ushuhuda wa pili, wiki hii nimepigiwa simu na Mchina ambaye ni distributor mkubwa wa 4 4 track.
Sasa wait, Wait. Nataka niwaambieni watu wa Mungu. Ni ushuhuda mwingine tofauti na wa jana, sio? So yesterday aliniita niende kwenye kampuni yake kufanya launch. Nimewaambia watu kitu kimoja. Hakuna kazi gumu kama kuanza kitu. Ukiona mtu ameanza kitu muogope. Usiongee naye kikawaida. Mtu ameanza kampuni scratch point. Ajalishi alikuwa na hela au hana hela. Kuanza kitu ni gharama ya machozi, muda, effort, like everything. It costs, tunasema it costs everything to begin something.
Inagharimu kila kitu kuanza kitu.